Mtazamaji, shabiki shakiki na mpenzi wa dhati wa kipindi kino, kipindi aula, kipindi murua, kipindi cha Kiswahili, yaani nina maana ya kwamba ni kipindi cha Darasa Huru la Kiswahili ambacho kinakujia kwako moja kwa moja kutoka kwenye meza hii ya Kiswahili, naye mwandalizi na mthamini mkuu wa kipindi hiki Mwalimu Dennis Mwima almaarufu MwalimuWaUlimwengu. Leo hii natumai kwamba umeweza kumakinika na umekaa mkao wa kula tayari ni kuweze kupakulia elimu ya leo ama nikunjue jamvi, ambapo nimeweza kuandalia methali mahususi, methali maalum ambayo inatumika katika jamii kwamba mlilia nasibu hufa hali maskini. Mlilia nasibu hufa hali maskini. Karibu. Nasibu ni neno ambalo lina maana zaidi ya moja, kwamba nasibu ni hali ama ni kielezi, ni hali ya kuweza kutambua makao ama anakotoka mtu ama jamii ya mtu. Unapotambua kwamba mama fulani yuatoka katika jamii fulani, basi umenasibisha huyo mtu. Na maana ya fahafu ya methali ya leo kwamba mlilia nasibu hufa hali maskini, maana fahafu ya methali hii, maana ya neno nasibu ama islahi nasibu ni bahati ama ni jambo jema ambalo hufanyika pasipo na kutarajia. Yaani kwamba siku yako inapoanza haujui mbele wala nyuma, ghafla tu jambo zuri ama jambo jema linafanyika kwa upendeleo wako ama linafanyika kwa kutaka, kwa kutotarajia kwako. Hiyo ndiyo nasibu. Mtazamaji wangu, umewahi kusikia kwamba kuna michezo ama kuna michezo ya bahati nasibu? Basi wanaohusika katika michezo hiyo ama karata hiyo, basi huwa hawatarajii kwamba kutakuwepo na bahati. Bahati humpata mtu anapocheza karata hiyo. Sasa jambo hili pia ama methali hii inatumika katika jamii, na maana yake ni kwamba huweza kuzindua watu ambao ni wazembe, ashakumu, watu ambao hawajitumi. Unaweza ukawaambia kwamba mlilia nasibu hufa hali maskini. Kuna watu ambao hawana matumaini ya maisha, wala hawajitumi, hawapiganii maisha yao, hawasumbukii riziki zao, wao huwa tu, na mara nyingine hujipata wamebahatika, lakini bahati yao hailali, bahati yao haikeshi, ni bahati ya muda mfupi tu. Basi utapata kwamba mwisho wa siku wanakufa hawanani, hawana mbele wala nyuma, yaani hali zao si nzuri, manake bahati zao ni zile za kuja na kuondoka. Kwa mfano ama ule mfano hai, kwa sasa dunia inapiga hatua na kuna michezo mingi sana ya kimitandao. Ashakumu nitaitaja hapa kwamba kuna hii michezo ambayo imekuja kucheza na pesa, tunasema betting katika lugha ya King'ong'o, kwamba watu wanawekeza pesa zao katika michezo kama hiyo. Mwisho wa siku huenda akabahatika na akaangukia kibunda cha pesa ambacho baadaye hukwisha na hawezi akaeleza jinsi pesa hizo zimetumika. Wengine hata huuza mali yao yote na kuwekeza katika michezo hiyo. Jamani, Ukitazama maisha ya hao binadamu, si maisha mazuri. Maisha yamewapiga chenga. Waliodhani ni kwamba ni bahati imewageukia kuwa laana. Maisha yao yamekuwa maisha yamerudi nyuma. Mfano tu. Kwa hivyo hali halisia kwamba mlilia nasibu hufa maskini ni kwamba wao hutegemea sana maisha ya kubahatisha, na wanasema kwamba asiyekuwa na bahati habahatishi. Ni ukweli kwamba asiyekuwa na bahati bila shaka hawezi akabahatika. Mtazamaji wangu, natumai umefahamu methali kwamba mlilia nasibu hufa hali maskini. Methali hii iweze kutumika ili kuwazindua wale ambao hawataki kusumbuka, hawataki kufanya bidii ya mchwa katika maisha yao wakapate ile halali yao. Watu ambao hawa wanapenda vya bwerere, vya bure bilashi, hawapendi vile vya kuuma. Wanasema kwamba hawapendi vya kuchinja, vya kunyonga tu. Ole wenu, zindukeni, zindukeni mkakimbilie, mkapate riziki zenu, mkapate kufahamu kwamba ili upate bahati ya ukweli lazima usumbuke, lazima upiganie nafsi yako katika maisha. Shabash, natumai umeweza kuelimika. Na tafadhali mpenzi mtazamaji, kabla kipindi cha leo kifike tamati, naomba uweze kuangalia chini ya kiwambo chako, kuna pale viungo vya kuweza kunipata. Facebook utanipata Mwalimu Dennis Mwima, utaweza kutagusana nami kwenye kikasha hapo, tutaweza kutagusana. TikTok utanipata Mwalimu wa Ulimwengu, pale utanipata, unaweza ukalike, ukacomment na hata ukashare video hizi ama masomo haya yakaweze kuzagaa na kufikia kila kona ya jamii. Pale YouTube na chaneli nzuri sana ambayo ni MwalimuWaUlimwengu TV. Unaweza ukasubscribe, ukacomment na hata ukashare. Kumbuka, usipojua hili ama unapojua hili na lile hulijui. Sina budi ya kukunja jamvi hili hadi tutakapopatana tena kwenye darasa huru la Kiswahili. Nimekuwa wako Mwalimu Dennis Mwima, almaarufu MwalimuWaUlimwengu. Hadi tutakapatana tena inshallah. Mtazamaji, shabiki shakiki na mpenzi wa dhati wa kipindi kino, kipindi Aula, kipindi Murua, kipindi cha Kiswahili, yaani nina maana ya kwamba ni kipindi cha darasa huru la Kiswahili ambacho kinakujia kwako moja kwa moja kutoka kwenye meza hii ya Kiswahili, naye mwandalizi na mthamini mkuu wa kipindi hiki Mwalimu Dennis Mwima almaarufu MwalimuWaUlimwengu. Leo hii natumai kwamba umeweza kumakinika na umekaa mkao wa kula tayari ni kuweze kupakulia elimu ya leo ama nikunjue jamvi, ambapo nimeweza kuandalia methali mahususi, methali maalum ambayo inatumika katika jamii kwamba mlilia nasibu hufa hali maskini. Mlilia nasibu hufa hali maskini. Karibu. Nasibu ni neno ambalo lina maana zaidi ya moja, kwamba nasibu ni hali ama ni kielezi, ni hali ya kuweza kutambua makao ama anakotoka mtu ama jamii ya mtu. Unapotambua kwamba mafulani yuatoka katika jamii fulani, basi umenasibisha huyo mtu. Na maana faafu ya methali ya leo kwamba mlilia nasibu hufa hali maskini. Maana faafu ya methali hii, maana ya neno nasibu ama islahi nasibu ni bahati ama ni Jambo jema ambalo hufanyika pasipo na kutarajia. Yaani kwamba siku yako inapoanza haujui mbele wala nyuma, ghafla tu jambo zuri ama jambo jema linafanyika kwa upendeleo wako ama linafanyika kwa kutaka, kwa kutotarajia kwako. Hiyo ndiyo nasibu. Mtazamaji wangu, umewahi kusikia kwamba kuna michezo ama kuna michezo ya bahati nasibu? Basi wanaohusika katika michezo hiyo ama karata hiyo, basi huwa hawatarajii kwamba kutakuwepo na bahati. Bahati humpata mtu anapocheza karata hiyo. Sasa jambo hili pia ama methali hii inatumika katika jamii, na maana yake ni kwamba huweza kuzindua watu ambao ni wazembe, ashakumu, watu ambao hawajitumi. Unaweza ukawaambia kwamba mlilia nasibu hufa hali maskini. Kuna watu ambao hawana matumaini ya maisha, wala hawajitumi, hawapiganii maisha yao, hawasumbukii riziki zao, wao huwa tu, na mara nyingine hujipata wamebahatika, lakini bahati yao hailali, bahati yao haikeshi, ni bahati ya muda mfupi tu. Basi utapata kwamba mwisho wa siku wanakufa hawanani, hawana mbele wala nyuma, yaani hali zao si nzuri, manake bahati zao ni zile za kuja na kuondoka. Kwa mfano ama ule mfano hai, kwa sasa dunia inapiga hatua na kuna michezo mingi sana ya kimitandao. Ashakumu nitaitaja hapa kwamba kuna hii michezo ambayo imekuja kucheza na pesa, tunasema betting katika lugha ya King'ong'o, kwamba watu wanawekeza pesa zao katika michezo kama hiyo. Mwisho wa siku huenda akabahatika na akaangukia kibunda cha pesa ambacho baadaye hukwisha na hawezi akaeleza jinsi pesa hizo zimetumika. Wengine hata huuza mali yao yote na kuwekeza katika michezo hiyo. Jamani, ukitazama maisha ya hao binadamu si maisha mazuri, maisha yamewapiga chenga. Waliodhani kwamba ni bahati imewageukia kuwa laana. Maisha yao yamekuwa maisha yamerudi nyuma. Mfano tu. Kwa hivyo hali halisia kwamba mlilia nasibu hufa maskini ni kwamba wao hutegemea sana maisha ya kubahatisha, na wanasema kwamba asiyekuwa na bahati habahatishi. Ni ukweli kwamba asiyekuwa na bahati bila shaka hawezi akabahatika. Mtazamaji wangu, natumai umefahamu methali kwamba mlilia nasibu hufa hali maskini. Methali hii iweze kutumika ili kuwazindua wale ambao hawataki kusumbuka, hawataki kufanya bidii ya mchwa katika maisha yao, wakapate ile halali yao. Watu ambao hawa wanapenda vya bwerere, vya bure bilashi, hawapendi vile vya kuuma. Wanasema kwamba hawapendi vya kuchinja, vya kunyonga tu. Ole wenu, zindukeni, zindukeni mkakimbilie, mkapate riziki zenu, mkapate kufahamu kwamba ili upate bahati ya ukweli lazima usumbuke, lazima upiganie Nafsi yako katika maisha. Shabash, natumai umeweza kuelimika. Na tafadhali mpenzi mtazamaji, kabla kipindi cha leo kifike tamati, naomba uweze kuangalia chini ya kiwambo chako, kuna pale viungo vya kuweza kunipata. Facebook utanipata Mwalimu Dennis Mwima, utaweza kutagusana nami kwenye kikasha hapo, tutaweza kutagusana. TikTok utanipata Mwalimu wa Ulimwengu, pale utanipata, unaweza ukalike, ukacomment na hata ukashare video hizi ama masomo haya yakaweze kuzagaa na kufikia kila kona ya jamii. Pale YouTube na chaneli nzuri sana ambayo ni MwalimuWaUlimwengu TV. Unaweza ukasubscribe, ukacomment na hata ukashare. Kumbuka, usipojua hili ama unapojua hili na lile hulijui. Sina budi ya kukunja jamvi hili hadi tutakapopatana tena kwenye darasa huru la Kiswahili. Nimekuwa wako Mwalimu Dennis Mwima, almaarufu MwalimuWaUlimwengu. Hadi tutakapatana tena, inshallah.